Watu wengi wameelimika na wamepata elimu iliyo bora. Tayari tunategemea tutakuwa na wataalamu wengi wa kwenda kupambanua mazingira yao, yaani watu walioelimika, na kufanya nchi yetu ipige hatua kwa maendeleo, kwa uchumi, kwa huduma za jamii na kila sekta. Kwa kila mtu anategemea kuboresha elimu, mwisho wa siku tutaona matunda mazuri katika nchi yetu, na hiyo ndio dhamira pia ya mkoa wetu wa Geita. Kupitia serikali tumeshafanya juhudi mbalimbali sana nyingi kuhakikisha nchi yetu inaboresha na kuimarisha elimu. Nafahamu kazi kubwa inayofanywa na serikali, lakini kazi kubwa pia inayofanywa na utashi binafsi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wengi wamesema, lakini hatuwezi kuacha kusema kwa sababu jambo hilo lipo na limeleta sifa kubwa kwa nchi yetu, lazima turudie kulisema. Ujenzi wa miundombinu ya elimu ambao umefanyika na unaendelea kufanyika kwa kiasi kikubwa ukiongozwa na serikali yetu. Nafahamu katika mkoa wa Geita katika mwaka tu mmoja tunasema tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 47 katika sekta ya elimu. Lakini mwaka huu tumeshasikia matangazo yametoka, ajira za watumishi 32,000 ndani yake wakiwepo walimu ambao wana idadi kubwa kuliko watumishi wengine. Lakini pia tumeshuhudia serikali yetu katika mkoa wa Geita ikiendelea kujenga vyuo vya ufundi. Nilimsikia mmoja hapa akisema lazima tuwe na vyuo vya ufundi ili watu wawe na maarifa pia na ujuzi wa kujitegemea. Katika mkoa wetu wa Geita tunacho chuo ambacho tuna cha VETA kimoja katika mkoa wa Chato, lakini ndani ya mwaka huu wa fedha pia tumepokea bilioni 4.3 kwa ajili ya ukamilishaji wa chuo cha ufundi cha VETA ambacho kitakuwa katika mji wetu wa Geita. Yote haya yanafanywa na serikali kuhakikisha tunaboresha na kuimarisha elimu kadiri uwezo wa nchi yetu unavyojitokeza. Lakini niseme ndoto hii ya kuwatambua wanafunzi na walimu na shule na halmashauri zinazofanya vizuri katika sekta ya elimu ilianza mwaka jana baada ya mitihani iliyofanyika kati ya mwezi Septemba na mwezi Novemba 2021. Wakati huo tulikuwa tunaulizana haya matokeo mpaka lini? Tumesema tumekuwa watu wa katikati, tuko moderate, yaani juu hatuko, chini hatupo. Na nyie mnajua vitabu vya dini vinasema usiwe vuguvugu. Sasa sisi tuko vuguvugu hapo katikati, hatujulikani tuko mbinguni au ardhini. Sasa tukasema jambo hili si jema, ni lazima tuone namna ya kufanya juhudi ili tujulikane kuwa na sisi mkoa wa Geita tumedhamiria kufanya vizuri katika sekta ya elimu kwa faida zile zile ambazo zitapatikana katika mkoa kama watu wengi zaidi watakuwa wameelimika, wamepata elimu bora. Kwa hiyo mchakato huu ulianza mwaka jana na ni kweli tumeshuhudia watu wengi wakiongeza ufaulu. Leo nimepata taarifa kuwa ziko shule ambazo zilifanya vizuri, matokeo yakitoka, na mimi nilikuwa naendelea kupongezwa, napongezwa na watu wengi. Wakati fulani walimu wamefanya juhudi binafsi, wakati fulani wanafunzi wamefanya juhudi binafsi, wakati fulani wilaya na halmashauri wamefanya juhudi binafsi, hata vijiji na kadhalika. Lakini mwisho wa siku likitokea jambo jema, tunapongezwa wote kwa umoja wetu, haijalishi nani alifanya jambo gani. Kwa maana nikasema tuko pamoja.
Sasa motivation zipo nyingi, zipo motivation za aina mbalimbali. Kuna motivation ya hela, ukimpa mtu anahamasika, ukimpandishia mshahara anahamasika. Lakini wakati mwingine hata kutamka jina lake, kumtambua vile vile ni motivation. Lakini kubwa zaidi ni hili la kutoa tuzo. Hii ni hamasa na motivation kubwa sana. Kwa hiyo katika elimu, kitendo kinachofanyika hiki pamoja na jitihada kubwa ambazo tunazifanya katika mkoa wetu kwa kuboresha elimu, kujenga madarasa, Walimu kufundisha sana, lakini kama ndani yake hakuna motivation, bado unaweza kukuta tufanikiwi katika yale malengo ambayo tulikubaliana.
Taasisi hii ya Profesa Mwera Foundation, shughuli mojawapo tunayoifanya, tunatoa tuzo kwa wanafunzi, walimu, viongozi na halmashauri zinazofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya darasa la 7, kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6. Na kwa siku ya leo tuko ndani ya mkoa wa Geita kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini hapa tunapoongea mkoa wa Mara tumeshafanya, na siku ya Ijumaa tunakwenda kufanya ndani ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga tumeshafanya, mkoa wa Simiyu, na kwenye nako ndani ya muda si mrefu tutakuwepo pale. Lakini tunakuwa tunatoa pia tuzo ndani ya muungano wa wakuu wa shule za sekondari, mmoja wao unakuwa unaitwa PAHOSA. Sambamba na kutoa tuzo, tunatambua umuhimu wa kumpa zawadi yule aliyefanya vizuri katika masomo au katika kada nyingine zinazoendana na mambo ya elimu. Ile inakuwa inammotisha na kumtia moyo wa kuzidi kufanya kazi vizuri. Lakini pia shughuli nyingine tunayoifanya, tunahamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi ndani ya hiyo mikoa 10 ya Tanzania. Tunatambua vijana wanaohitimu kidato cha 4, mathalan matokeo ya mwaka jana kidato cha 4, zaidi ya vijana 500,000 walifanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4, lakini asilimia 35 walipata division 1 na mpaka division 3. Asilimia 65 walipata division 4 mpaka division 0. Ukienda kwa wale waliopata division 0, yaweza ikawa inakaribia nusu ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha 4. Hili kundi linalohitimu wamepata division 4 na division 0 linakuwa halitambuliwi sana, linakuwa ni kundi ambalo linaachwa. Sasa wewe tunakuwa tuna vijana kiasi gani wanaoingia mitaani na wanakwenda kujishughulisha katika shughuli ambazo ni za kujiajiri bila kuwa na ujuzi. Hawa vijana wanahitaji wapate ujuzi wa ufundi. Wakipata elimu ya ujuzi wa ufundi, vijana wanaweza wakajiajiri au wakaajiriwa. Elimu ya ujuzi ninayozungumzia ni kama ufundi umeme, ufundi magari, kuna kushona na kudarizi, hoteli, utalii, udereva wa gari, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku, pamoja na fani nyingine zinazotolewa katika vyuo vya ufundi ndani ya kanda ya Ziwa na hiyo mikoa mingine 10.
Tuzo hizi kwanza zinahamasisha kwa kiasi kikubwa ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi, kwa sababu itakuwa ni motisha kwa wanafunzi kwa kustruggle, lakini kwa kutambua kuwa mkoa sasa umeanza kuzitambua tuzo na kuwatambua walimu wanaofanya vizuri kwa ngazi zote. Jambo hili lilichelewa kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tunashukuru kwa kuja, itawezesha walimu na wanafunzi kuweza kukaa kitako na kuweza kutambua kuwa anayefanya vizuri yote anastahili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.